Ladies and gentlemen, welcome back once again to Kenyan Media Analysis, and as usual, I'm going to be your host acting on behalf of him. And thank you so much for your great support always on this platform, because your time is not taken here for granted. Now, my fellow Kenyans, right now, Engineer Oscar Sudi, one of President William Samoei Ruto's trumpet at State House, is now trending on the social media platform and also on the ground on a positive way and also on a negative way concerning the economic empowerment program that happened yesterday in his constituency that have really attracted the people of Kenyans, because that one is now the topic concerning to the event that happened in Kapseret constituency where Oscar Sudi represents. He really did something that not several leaders can do in the Republic of Kenya by lifting up the lifestyle of the people that are living in his constituency.
Sisi tukiwa watu wanne, sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka. Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu. Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze? Si lazima si mlinipatia niende niunganishe mawaya? Mawaya imeingiana ama haingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo
Then during that event, Engineer Rigathi Gachagua, the former impeached deputy president, attacked Oscar Sudi together with President William Samoei Ruto, telling them that you normally call me a tribalist leader, but in your constituency, William Samoei Ruto is sending goodies there, things that can lift up the life of a normal hustler in the Republic of Kenya.
Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila?
Things like motorbikes, vehicles, power saw, water tanks, this material that we normally use to cook chips, and what did I saw there? And many other economic empowerment that Oscar Sudi brought there. Then Oscar Sudi responded to him immediately when Rigathi Gachagua was in Ukambani.
nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu?
Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet tulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G waache ujinga na waache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Kwa hiyo kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akue Dorcas wa pili, mshenzi.
Yes. So that is the positive way side that is now making Oscar Sudi to trend on the social media platform, because he have done something that have never been done in the Republic of Kenya on a positive way concerning to the event that happened yesterday in Kapseret constituency. Now let me brief you to the negative side. After that event happened in Kapseret constituency yesterday, that put Oscar Sudi on the next level of a leader that have done something meaningful to the people from Kapseret constituency. Earlier today in the morning, Kenyans are now being shocked again that this is a statement from Martha. I've just posted it there. Hey Martha, niko Kapseret na zile trolleys, boda boda na visiagi, water tank, vehicles mliona pale jana hazikupewa mtu. Saa hii zimekujiwa na maroli na malori zinarudishwa kwa Muhindi. Eti zilikuwa za kamera, yani show off. That is a statement of a lady living in Kapseret constituency, exposing the economic empowerment program of Oscar Sudi yesterday in his constituency that have really attracted the attention of the people of Kenyans. So right now, Oscar Sudi is now being embarrassed concerning to what happened yesterday, that those goodies that Oscar Sudi delivered to his residents have been now taken back to where they belong. That is the same, same way that President William Samoei Ruto also used during the launch of 1,080 complete affordable housing at Mukuru kwa Njenga. Ruto went there very early in the morning and hand over the affordable housing to the people that living there in slums. Then the following day, those residents living there were wiped away. They were chased away. And as I'm talking to you now, there is no hustler that is living on those 1,080 complete affordable housing at Mukuru kwa Njenga. Why are you doing this to the people of Kenya, Mr. President? So even your allies are just following your suit, how you are working to the people of Kenyans. And if this one can be true for Oscar Sudi, I don't know what to say, ladies and gentlemen, because this one is quite embarrassing. How can you do such a thing? Huh? You bring the hearts of your people, your beloved voters in your constituencies nearly, that they are going to receive motorbikes, things that can lift their life up. Then the following day, you are going there to remove all, you are removing all those goodies to them. That one does not show something meaningful to the people of Kenyans. That one shows the kind of, that is a corrupt leadership. That is a corrupt leadership in the Republic of Kenya. Why did you brought those things there, Oscar Sudi? If you know very well that your plan was to To attack Rigathi Gachagua by telling Rigathi Gachagua that in our constituency, this is how we do it, or on the Kenya Kwanza government, in our party, this is how we do it. Instead of roaming across the country campaigning, we campaign with fact by delivering something small that we have to the people that we represent. If it is true that Oscar Sudi removed those goodies from his resident to and return back them to the Muhindi or to the store where they were brought, then that one is not a good thing, Mr. Engineer Oscar Sudi. It does not make sense. Yes. But on a positive way, Sudi have done something that many leaders cannot do in the Republic of Kenya. So that is what I wanted to update you on the event that happened yesterday in Kapseret constituency where Oscar Sudi represents. There is now a topic all over the country of Kenya, on a positive way and at the same time on a negative way. So let us wait for the final result concerning to the economic empowerment program of Engineer Oscar Sudi, where some people are now tweeting on the social media platform that those events have been wiped away, have been taken away from the people living in Kapseret constituency, telling them that this one was just a show off, but we didn't mean that this economic empowerment was belong to you. Thank you so much, ladies and gentlemen, and see you in the next video.